Mimi naitwa John Pazia, ni live on live kutoka Rock City Mwanza, jiji la miamba, jiji la mawe kama unavyoona nyuma pale, lakini hapa niko kwenye uwanja maarufu sana unaitwa CCM Kirumba. Hii ni mara yangu ya pili kufika katika jiji hili, miongoni mwa majiji ambayo hapa nyumbani Tanzania ninayapenda sana. Kuna Kamanga Ferry pale, kuna Bismarck Rock, bila kusahau pia Rock City Mall. So kuna vivutio vingi sana na leo pia napiga story na mwimbaji ambaye anafanya vizuri katika jiji la Mwanza, anaitwa Gilbert Noah. Nataka tufahamu mambo mengi kutoka kwake, so twende tukamcheki hapa. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa, habari ya kazi?
E bana, safi.
Yes.
Naona nyie ndo wakazi wa Mwanza ameamua kukaa juu ya mawe.
Ya, huko kuna upepo mzuri sana kama mnavyoona, ukikaa huko hakuna kelele, fresh.
Okay. Gilbert, najua umekuwa Mwanza hapa muda mrefu.
Yeah.
Nataka uniambie sifa kuu tatu ya mkoa huu wa Mwanza.
Kwanza ni mawe, samaki, halafu pia kuna waimbaji wengi. Yeah.
Sawa sawa. Gilbert, hebu tuambie kidogo, wewe umeanza lini music?
Music official nimeanza 2006, lakini kuanza kama kuanza nilianza tangu niko mdogo kwenye kwaya za watoto, kwaya za vijana, hivyo nikaanza kujifunza muziki, mbali pia na kuimba, lakini pia na cheza muziki, ni producer, napiga drums, napiga guitar, hivyo.
Okay.
Yeah.
Mafanikio yako makubwa ni yapi ambayo umeyapata toka umeanza?
Mafanikio ni makubwa, siwezi kuyasema yote, lakini hata kufahamika ni mafanikio. Leo usingenijua ama nisingekujua, umenijua kwa sababu ni mwimbaji na kwa sababu wewe ni presenter nimekufahamu. Kwa hivyo nimepata faida nyingi, nimetembea Tanzania mikoa tofauti tofauti, lakini pia nimefika nje kidogo Nairobi kwa kazi hii ya uimbaji na muziki. Kwa hiyo namshukuru Mungu, ni mafanikio makubwa kwangu. Yeah.
Changamoto kubwa ambazo unakutana nazo kwenye huduma yako ya uimbaji wa gospel music?
Changamoto ni kwamba kama unavyoona kwa sasa waimbaji ni wengi na kila mtu anafanya kazi, kujitahidi kufanya kazi nzuri. Kwa hivyo changamoto, tunapata wakati mgumu sana kwenye kuandika wimbo. Mimi ni mwandishi wa nyimbo pia. Kwa hivyo unapoanza kuandika nyimbo unafikiria ufanye kitu gani ambacho mtu mwingine hajawahi kukifanya. Kwa hivyo changamoto ni kubwa, waimbaji ni wengi sana sasa hivi. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa, japokuwa hatufanyi kama kushindana, lakini unapofanya kitu lazima uangalie pia mwingine amefanya nini, alafu na wewe unafanya nini. Yeah.
Malengo yako makubwa ambayo unapenda kuyasimamia na kuyatimiza katika huduma yako ni yapi?
Kwanza malengo yangu ni Injili ni habari njema kwa watu wote. Kwa hivyo natamani siku moja watu wote wafahamu Gilbert ni nani na nyimbo zangu ziweze kupenya katika masikio ya kila Mtanzania na nje ya Tanzania pia. Yeah.
Okay. Mwimbaji gani wa gospel ambao ungependa kufanya naye collabo hapa Tanzania?
Kwa hapa Tanzania wako wengi. Unanipa mtihani kwa sababu wapo wengi wazuri sana ambao ningetamani kufanya nao, lakini nampenda Angel Benard.
Okay.
Nampenda Angel Benard kwa sababu anafanya muziki ambao mimi pia naupenda na naufanya, natamani kuufanya pia. Yeah.
Kitendo cha mwimbaji wa gospel kuto kutaja jina la Yesu kwenye nyimbo zake, wewe kama producer na mwimbaji unakichukuliaje?
Nafikiri si kitu kizuri sana, lakini inategemea mtu huyo anafanya kazi vipi, kwa sababu kuna management zingine, kwa sababu watu sasa hivi wanafanya nyimbo ili kufahamika. Kwa hivyo ili kuteka kila mtu akusikilize, ukiweka Yesu mule ndani lazima utakuwa unagawa kwamba watu fulani tu ndio wasikilize nyimbo yako, watu fulani wasisikilize. Kwa hivyo nafikiri wanafanya hivyo ili kuteka kila mtu aweze kusikiliza nyimbo zao, lakini ninachokifahamu kama nilivyosema, Injili ni habari njema kwa watu wote. Mtu atasikia tu hata kama hatapenda, lakini atasikia. Lakini nyimbo hizi ni kwa ajili ya kumuinua Kristo na kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Kwa hivyo tunapokuwa tulihitaji jina la Yesu mule ndani, kuna vitu fulani tunapunguza katika nyimbo zetu.
Okay.
Yeah.
Kuna swala jingine pia kama producer wa muziki kwamba huwa mnachelewesha sana kazi ya mwimbaji. Kwako wewe imesha kutokea na kwa nini mnakuwa mkizungumzwa hivyo?
Sio wote na lakini wengi wako hivyo, lakini binafsi nizungumze binafsi, kazi ya mtu inachelewa kwa sababu kama kuna kazi nyingi ya kufanya, unajua kuna mtu anakuja kurekodi, lakini unakuta unapofanya mixing unakuta makosa mengi, urekebishe hiki, urekebishe hivi. Kwa hivyo hicho ndicho kinakulaga muda, lakini kama mtu ameimba vizuri, Kazi iko sawa. Nafikiri yani ni muda mchache sana. Mimi wasimalizi siku wiki nzima sijampa mtu kazi yake, kwa sababu nahakikisha kwamba tunarekodi katika ubora ili kwamba nisipate kazi ya kufanya mixing kwa muda mrefu. Yeah.
Okay. Kitendo cha wanamuziki kutokutoa sadaka wakati wa ibada, wewe unazungumziaje? Kwa sababu imezungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii hivi karibuni kwamba hamtoi sana sadaka, mnapotezea mnapopiga mziki kanisani.
Okay, mimi pia napiga muziki kanisani. Ni jambo ambalo linatokea na wakati mwingine linatokea si kwa makusudi kwa sababu unakuta wakati watu wanatoa matoleo, wewe wakati huo unacheza kinanda, labda nyimbo ya sifa inapigwa. So sadaka zinapomaliza kutolewa, anasimama mtu anaomba pale. Kwa hiyo lile wazo kwamba mimi bado sijatoa sadaka linapotea. Lakini pia niseme hata kuimba pia kutoa sauti, unajua sadaka sio fedha tu. Hata unapoimba ile sauti yako ile ni sadaka pia kwa Mungu, kwa sababu ungeweza kuifanyia vitu vingine ambavyo havifai. Sitetei, tunatakiwa kutoa sadaka, lakini ikitokea hivyo watu wasitutafsiri vibaya. Inatokea unasahau kwa sababu muda mwingi uko kwenye kinanda lakini tunakumbuka kutoa sadaka.
Okay. Inasemekana kwamba wewe unafanya muziki wa gospel kama biashara, ni kweli?
Hapana.
Kwa nini?
Of course, kama producer nafanya biashara, lakini kama muimbaji nafanya huduma, kwa sababu mimi ni producer lakini pia ni muimbaji. Kwa hiyo nikiwa studio nipo kazini, nikiwa nje ya studio kama muimbaji niko nafanya huduma. Yeah.
Okay. Unawezaje kukabiliana na changamoto kwa sababu umeshakuwa maarufu hapa Mwanza na mikoa mingine? Na najua wewe ni kijana lakini watu wanakupenda, unakuta wadada wazuri wanakupenda sana bana, Gilbert, Gilbert, nimeona wimbo wako nini. Hiyo unawezaje kukabiliana nayo?
Nafikiri hizo changamoto zipo na zimenitokea mara kadhaa, lakini unajua ukijikeep busy na kile kitu unafanya huwezi kupata madhara yote, kwa sababu mimi muda mwingi nipo studio. Kutoka studio ni nyumbani, ama kuna tamasha ni kwenda kwenye huduma nyumbani. Kwa hivyo muda mwingi sana niko busy studio. Kwa hivyo sina muda wa kutoka sana, hata kwenye matamasha ni machache sana, labda kama ni nje ya mkoa, lakini hapa Mwanza pia nahudhuria, lakini muda mwingi nakuwa busy sana na mambo yangu.
Okay.
Japokuwa yanatokea, lakini kama mtu mzima unajua namna ya kukabiliana nayo.
Okay. Umeshatoa album?
Album ndio iko mbioni kuisha. Nafikiri bado wimbo mmoja na niko kwenye harakati za kumaliza video kwa sababu nilifanya video ya nyimbo mbili, inaitwa Bado, nyingine inaitwa Sijaona. Nilipata nafasi ya kufanya Nairobi, Kenya, kwa sababu nimeenda pia huko kwa kazi zangu za kufundisha muziki na uimbaji pia. Kwa hivyo nimefanikiwa kufanya video mbili kule, lakini niko katika harakati ya kumaliza album ili Watanzania waweze kuipata, kwa sababu ni wengi wanatamani kupata CD, naulizwa sana CD nakuta sina. Kwa hivyo mipango iko inaendelea, video inaelekea kukamilika sasa.
Video zako zinapatikana YouTube ama?
Yeah, video iko YouTube kwa jina la Gilbert Noah. Gilbert Noah, wimbo unaitwa Sijaona ama wengine unaitwa Bado, watu wanaweza kuzitazama pia.
Okay. Gilbert, tukiwa tunamalizia pale kupitia Pazia TV, nataka uambie waimbaji wa Mwanza ama wadau wa muziki wa Mwanza wa gospel, nini ambacho unafikiri kikifanyika zaidi muziki wa gospel kutokea hapa Mwanza utakuwa mkubwa sana?
Mimi nafikiri cha kwanza, naongea kama producer lakini pia kama mwimbaji, kwamba lazima tukubali kubadilika kuendana na wakati, kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu ambao unabadilika. Kila siku asubuhi kuna kitu kimebadilika. Kwa hivyo lazima tujifunze kuendana na wakati. Lakini pia kwa waimbaji huwa nawaambia ni vizuri ukafanya kitu ambacho unakiweza kukifanya ili uweze kukifanya katika ubora wake. Nasema hivi kwa sababu kuna mwimbaji mwingine anafanya nyimbo ya reggae, lakini sauti yake haifai kufanya hiyo nyimbo ya reggae. Angefanya sebe na angeifanya katika uzuri ambao yeye mwenyewe angesikia raha. Unaona kuna waimbaji walishajitathmini kwamba mimi mziki wangu ni huu. Kwa mfano ukichukulia Upendo Kilahiro, mimi binafsi sijawahi kusikia naimba seben. Alitambua sauti yake kwamba sauti yake inahitaji kufanya nini na ndicho anachokifanya na anakifanya katika ubora ambao unatakiwa. Ya, kwa hivyo ukifanya kitu ambacho unakiweza, unakifanya katika ule ubora ambao unatakiwa kukifanya. Lakini ukiforge, kwa mfano unakuta mwimbaji mwingine anasema albamu yangu haina nyimbo ya seben. Kwa hivyo anaamua kuweka nyimbo ya seben kwa sababu albamu yake haina nyimbo ya seben.
Lakini ukweli ni kwamba ile sebene hawezi kuimba kuimudu. Ataimba lakini hawezi kuimba katika ule ubora ambao sebene inatakiwa kuimbwa. Kwa hivyo nawaambia fanya kitu unachokiweza. Kama unaweza kufanya worship, fanya worship album nzima, watu wataipenda kwa sababu umeifanya katika uwezo wako wote, akili yako yote imelala pale. Kwa hivyo kazi itakuwa nzuri.
Okay.
Yeah.
Bana, kwa dakika moja mimi nakupatia microphone uishike, alafu waambie kitu watazamaji, contact zako, na kama uko tayari kualikwa kwenye mikutano ya Injili, watu wanakupataje? Ongea nao.
Yeah, okay. Kama ulivyosikia naitwa Gilbert Noah, niko Mwanza, producer, lakini pia mwimbaji, lakini pia songwriter, musician, praise and worship leader, nafanya vitu vingi sana. Kwa hivyo kwa wale ambao wangependa kunifuatilia na kusikia mambo mawili matatu kutoka kwangu, wanaweza kunipata kwenye mitandao ya kijamii. Instagram napatikana kama Gilbert Noah 15, lakini pia Facebook Gilbert Noah. Lakini pia nambari zangu za simu ni 0759 50 97 79. Barikiwa sana, endelea kusapoti mziki wa Injili kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Amen.